Stori ya Elizabeth Michael ama Lulu kumunfollow WemaSepetu huku Instagram sio mpya tena kwako, kwa sababu unaifahamu. Na alifanya hivi kipindi ambapo Wema amefanya interview na Mama KANUMBA kupitia kipindi chake cha Cook with WemaSepetu, ambapo kuna vitu alivyoviongea vilimkwaza Lulu kwa namna moja ama nyingine. Kama unakumbuka, alikuwa anajibu baadhi ya comments kwenye peji yake ya Instagram, na kikubwa ambacho alikizungumza Wema na Mama KANUMBA ni kuhusiana na kifo cha Steven Kanumba, ambapo unafahamu tena yote yaliyotokea. Kwa hiyo ni kama wakawa wameamsha yale ambayo watu walishaanza kuyasahau. Sasa Lulu leo amefanya interview na waandishi wa habari ambapo ameweka msimamo wake wazi kwamba yeye hapendi unafiki na aliamua kumunfollow WemaSepetu kwa sababu hakupendezwa na vile vitu ambavyo waliviongea yeye na Mama KANUMBA.
Yes, nimemunfollow. Yes, nimemunfollow. Mi ni mtu ambaye sio mnafiki, sawa? Na kama kitu hakijanifurahisha nisireact, huo ni unafiki. So na reaction zetu sisi binadamu ziko tofauti. Mwingine reaction yake ni kujibu, mwingine reaction yake ni kutukana, mwingine ni yani kitu chochote unaweza ukafanya kama reaction. So reaction yangu mimi ilikuwa it was just the reaction.
Lakini Lulu, wewe tumezoea kwamba unasema wewe ni umeokoka. Na moja ya kitu cha mtu ambaye kaokoka ni kusamehe. Una mpango labda kukaa naye chini mkazungumza mkamaliza hii, kwa sababu leo kesho huwezi jua, unaweza mmoja akadondoka na
Unajua watu wana confuse hii habari ya msamaha. Msamaha sio mpaka ukae na chini na mtu umuongee. Ukiamua kumsamehe mtu hata bila kuongea naye utamsamehe. In fact hajanikosea. Kama yeye anahisi ana hatia, that's her. Mimi nahisi hajanikosea, lakini pengine ni kitu tu ambacho mimi niliona sijakipendelea. Sawa, pengine yeye alikuwa anatimiza majukumu yake ya kikazi. You understand? Kwa hiyo na sidhani kama kuna sababu yote ya mimi kuhisi kama nimekosea. Kama anahisi amenikosea, atanitafuta, ataniomba msamaha.
If story.
Yani wewe na yeye urafiki wenu ukoje kwa sasa hivi yani?
As I said, kwa sababu baada hata yeye kufanya alichofanya sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo ninaamini mahusiano yetu yako pale pale yalipoishia.
Roho lazima unihudumie.
Yes, nimemunfollow. Mi ni mtu ambaye sio mnafiki. Sawa? Na kama kitu hakijanifurahisha nisireact, huo ni unafiki. So na reaction zetu sisi binadamu ziko tofauti. Mwingine reaction yake ni kujibu, mwingine reaction yake ni kutukana, mwingine ni yani kitu chochote unaweza ukafanya kama reaction. So reaction yangu mimi ilikuwa it was just the reaction.
Lakini Lulu, wewe tumezoea kwamba unasema wewe ni umeokoka. Na moja ya kitu cha mtu ambaye kaokoka ni kusamehe. Una mpango labda kukaa naye chini mkazungumza mkamaliza hii, kwa sababu leo kesho huwezi jua, unaweza mmoja akadondoka na
Unajua watu wana confuse hii habari ya msamaha. Msamaha sio mpaka ukae na chini na mtu umuongee. Ukiamua kumsamehe mtu hata bila kuongea naye utamsamehe. In fact hajanikosea. Kama yeye anahisi ana hatia, that's her. Mimi nahisi hajanikosea, lakini pengine ni kitu tu ambacho mimi niliona sijakipendelea. Sawa, pengine yeye alikuwa anatimiza majukumu yake ya kikazi. You understand? Kwa hiyo na sidhani kama kuna sababu yote ya mimi kuhisi kama nimekosea. Kama anahisi amenikosea, atanitafuta, ataniomba msamaha.
If story.
Yani wewe na yeye urafiki wenu ukoje kwa sasa hivi yani?
As I said, kwa sababu baada hata yeye kufanya alichofanya sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo ninaamini mahusiano.
So huyo ni Lulu akiwa anaeleza kwamba mwanzoni hapo unamsikia anasema kweli amemunfollow WemaSepetu, na anasema kwamba yeye hapendi unafiki, au sio? Kile ambacho WemaSepetu alikifanya kwa maana ya kwamba kuanza kumuuliza Mama KANUMBA masuala ya Steven Kanumba, kifo chake na vitu vingine, yeye kwake ameona kama ni unafiki, ukizingatia kwamba walikuwa ni washikaji na Lulu alishawahi kwenda kuhudhuria, amini kwenda kuhojiwa na WemaSepetu kwenye kipindi chake hicho cha Cook with WemaSepetu. Kwa hiyo kwake yeye ametafsiri kama hiki ni kitendo cha kinafiki fulani hivi, na ndio maana hapa anasema kwa sababu yeye hapendi unafiki ameamua kumunfollow. Na kuhusiana na mahusiano yake, kwa maana ya kwamba ule ushikaji anasema umeishia pale pale ambapo uliishia, au sio? Na hawajawasiliana tangu haya mambo yatokee na vitu vingine kama hivyo. So yeye ameamua tu kuwa real, na ndio kitu ambacho huwa anampenda Lulu. Mara nyingi sana kama kuna issue ya kuaddress inayomhusu, huwa sio mtu wa kupepesa macho wala kupindisha maneno, ni mtu ambaye yuko open sana kuzungumza. So unaona hata hapa amezungumza akisema kwamba yeye moyoni mwake alichofanyiwa hajakipenda, au sio? Lakini amejibu vile vile swala la Mama KANUMBA. Unafahamu Mama KANUMBA amefanya interview kadhaa hivi karibuni baada tu ya kile ambacho walikizungumza na WemaSepetu. Wengi wamemtafuta, wamemfanyia interview na ameendelea kusisitiza kwamba hawezi kumsamehe Lulu, au sio?
Sasa majibu ya Lulu baada ya kuulizwa masuala hayo kuhusiana na yeye kumsamehe mama WemaSepetu yalikuwa ni haya.
Na nitanyamaza kwa sababu wanasema mzazi hakosei, right? Yeah. Nadhani ndo msalaba wangu na inabidi nifike nao Kalvari. Kwa hiyo there's no way out. Yeah.
Neno gani la kumwambia mama?
Kwa kweli sina neno lolote hata moja. Mi nitaendelea kuwa mkimya, nitaendelea kunyamaza. Sana sana tu nitapokea lawama zote kwa mikono miwili, nitapokea shutuma zote kwa mikono miwili na nitanyamaza kwa sababu wanasema mzazi hakosei, right? Yeah. Nadhani ndo msalaba wangu na inabidi nifike nao Kalvari. Kwa hiyo there's no way out. Yeah.
Neno gani la kumwambia mama?
Kwa kweli sina neno lolote hata moja. Mi nitaendelea kuwa mkimya, nitaendelea kunyamaza. Sana sana tu nitapokea lawama zote kwa mikono miwili, nitapokea shutuma zote kwa mikono miwili na nitanyamaza kwa sababu wanasema mzazi hakosei, right? Yeah.
So unasikia hapo majibu ya Lulu akieleza hicho ambacho tumekizungumza, au sio? Na anasema kabisa kwamba yeye hawezi kumjibu mama WemaSepetu kwa sababu yule ni mzazi na anaamini kwamba mzazi hakosei, au vipi? Ila yeye anaamini huu ni msalaba wake ambao ataubeba mpaka Kalvari. Nadhani Wakristo wanaelewa hapo, kwa maana kwamba hiki ambacho kilitokea amekubali kukibeba, kama kuhukumiwa basi atahukumiwa nacho yeye mwenyewe, kwa maana ya kuwa yeye ndo mtuhumiwa wa kifo cha marehemu Steven Kanumba.
Yeah, mi nimependa majibu yake kwa sababu unajua baada ya kuonekana hizi story kwamba Lulu amemunfollow Wema, mashabiki wana hamu ya kujua au kumsikia muhusika kwa nini kafanya vile, na ni kweli kama amemunfollow. Kwa hiyo mi nimependa kwa sababu binafsi pia nilikuwa natamani kusikia kwa upande wa Lulu akiulizwa kwamba kwa nini amefanya vile, atoe sababu za msingi. Kwa hiyo amezungumza na sio mtu wa kuficha ficha vitu kama anavyosema, ameweka wazi, hapendi unafiki na ni wazi hajapendezwa na kile ambacho pengine Wema alikizungumza na Mama Kanumba kuhusu mzazi. Amejibu kwa busara sana, hawezi kubishana naye na yeye anakaa kimya tu. Na unajua kuna watu wanasema kwa nini pengine Lulu asisamee au asimsamee Wema, unajua zile, lakini amesema msamaha si lazima mpaka uombe msamaha hadharani watu waweze kuona. Kwa hiyo yeye binafsi nafikiri moyoni mwake anamaanisha kwamba amesamee wote, kamsamee Wema lakini pia amemsamee Mama Kanumba, unaona zile. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni vizuri kuzungumza na tumeelewa kwamba Lulu aliipokeaje ile, kwa sababu unajua kwa vitendo tu mtu anaweza akahisi lakini akawa hana uhakika, lakini akisikia unavyozungumza kuhusu issue fulani inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tumeelewa ambacho Lulu amekizungumza na nini ambacho pengine anakifikiria kwenye akili yake kuhusu hili.
Sawa, tukuachie wewe hapo utuambie una mtazamo gani, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.